Sua.
We nani?
Mimi Luba.
Ina maana katika ardhi yote ya Wingoma hujaona wanawake wazuri? Ina maana mimi unioni?
Au utalimuga sio kuwa nanye. Mimi Mfalme Ngoso nimesema, wewe huna uzuri wa kuwa na mimi.
Huyo Ngoso siwezi kumwacha. Nampenda. Alafu kanifuata mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo maneno hayo toka hapa wewe na miguu yako ukamwambie mwenyewe.
Dada Masa, ngome ya mfalme imeshaanza kufuka moshi.
Moshi?
Ndio, tena moshi ambao utakuja kuwasha moto mkubwa.
Welelo, nina makoye, nina makoye, welelo, nina makoye, nina makoye nene, nina makoye, awelelo, nina makoye, nina makoye nene, nina makoye, nina makoye nene, nina makoye, awelelo, nina makoye, nina makoye nene, nina makoye nene, awelelo, nina makoye nene, nina makoye, Ngoso, awelelo, nina makoye nene, nina makoye, Ngoso. Nina.
Kakangu Ngoso, usipokuwa makini ardhi ya Wingoma inaenda kuanguka.
Juku, hivi hakuna namna yote ya kuweza kuzuia jambo hili lisitokee?
Hakuna njia yote mbadala isipokuwa ni kuachia madaraka.
Juku, jambo la kuachia madaraka haliwezekani. Mimi Ngoso, mfalme wa ardhi ya Wingoma, siwezi kuachia madaraka kama unavyofikiria. Ni jambo gumu sana kuachia madaraka. Kama ni vita, acha itokee. Nitapambana. Mchawi Sekwa, nimekanyaga katika uwanja wako kwa ajili ya kuzungumza mambo mazuri yanayohusu uongozi wetu, mimi na wewe katika ardhi ya Wingoma.
Karibu. Karibu sana.
Sawa. Katika uongozi wetu kuna mambo yananichanganya kichwa sana.
Ninyima usingizi kwa sababu wewe umeshirikiana na mimi kwa mambo mengi, umenisaidia. Kwa hiyo ninaomba na hili unisaidie pia. Ninaamini jambo dogo sana kwako Mchawi Sekwa, unaweza ukalifanya kwa muda mfupi sana ukaliisha.
Mfalme, naomba useme kitu hicho, usipindishe pindishe maneno.
Katika uongozi wangu kwa sasa kuna mtu mmoja ananinyima sana usingizi. Huyu mtu si mwingine bali ni yule Wada. Apotee katika ardhi ya Wingoma. Ninamaanisha afe kabisa.
Naomba nikuambie kitu kimoja. Mambo mengi nimekusaidia, vitu vingi nimefanya kwa ajili yako, lakini kwa hili sitoweza kufanya hata mara moja. Siwezi kumuua Wada.
Mchawi Sekwa, leo maneno yako hayafanani kabisa na roho yako. Tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe, na leo mimi kuwepo katika kiti hiki cha ufalme ni kwa sababu yako wewe. Mchawi Sekwa, tambua ya kwamba mimi ni mfalme bandia, lakini mfalme halisi wa ardhi ya Wingoma ni wewe Mchawi Sekwa. Tangu nilipokufuata katika msitu wa Ingita, nilikuahidi ya kwamba Mchawi Sekwa, baada ya mimi kuwa kiongozi wa ardhi ya Wingoma, nitakuleta katika ardhi hii. Nitashirikiana nawe kwa mambo mengi. Kwa hiyo jambo hili linahatarisha uongozi wangu mzuri ambao uko chini yako wewe Mchawi Sekwa. Tumuondoe, hana sababu za kuishi tena Wada.
Sawa, niachie mimi swala hilo, nitajua nini cha kufanya.
Odi! Odi! Odi!
Niambie, una shida gani kwangu? Unataka nini kwangu? Kama ni mwanaume nishakuachia. Nini kinachofanya uje kwangu?
Samahani dada. Mimi naitwa Suo. Ni mgeni katika ardhi hii ya Wingoma. Na hayo unayoyazungumza mimi siyafahamu.
Kweli maajabu hayawezi kuishi katika ardhi hii ya Wingoma. Leo hii Mfalme Ngoso mfahamu wewe? Humfahamu?
Ndiyo, mimi simfahamu.
Sawa, mfahamu. Naomba utoke kwangu.
Dada, naomba unisaidie hifadhi.
Naomba uondoke kwangu. Toka kwangu kabla sijafanya kitu kibaya. Toka.
Mdogo wangu Sua yupo hai na anaishi katika ardhi hii ya Wingoma. Lakini kwa nini watu wanamchukia? Kuna kitu gani kibaya amekifanya kwa watu mpaka kutokea kuchukiwa? Nitajua tu.
Watolango shiwane, watolango shiwane, na hene ngo shiwane wikomba kolela kolela ngo.
Watola ngoshiwane, watola ngoshiwane, nahene ngoshiwane wikumva kolela kolela ngoma. Mchaisekwa, karibu.
Asante. Wada, wewe na Mfalme Ngoso mna matatizo gani?
Sina tatizo naye, isipokuwa baada tu ya kupata ufalme ameniacha na kumchukua mwanamke mwingine ambaye ni Sua. Kasahau juhudi zangu zote ambazo nimezifanya mpaka kupata ufalme. Pamoja na hayo, bado nampenda sana. Sina jinsi.
Pole sana Wada,
Asante.
pole sana kwa kitu ambacho nitaka kukifanya sitoweza kufanya. Tutaonana siku nyingine.
Wingoma.
Samahani dada, salamu yenu mimi sifahamu.
Kwani wewe sio Sua mchumba wa mfalme wetu Ngoso?
Hapana, mimi sio Sua na wala huyo Ngoso mimi simfahamu.
Wewe ni nani? Umetoka wapi na umefuata nini katika ardhi ya Wingoma?
Mimi ni Sua, nimetoka msituni Gunda. Mwongo mmoja uliopita, mimi na mamangu Binyampapa tulikuwa tunaishi msituni Gunda. Tokea nilipokuwa mdogo mpaka nafika hivi nilivyo. Kabla mamangu hajafariki, alinihusia nije katika ardhi hii ya Wingoma kumtafuta ndugu yangu.
Pole sana. Sasa unataka nikusaidie nini?
Naomba unisaidie hifadhi ili niweze kumtafuta ndugu yangu.
Sawa, hifadhi umepata, nitakusaidia.
Wingoma.
Chiuvite ni mali va mai va nyumba.
Chiovite ni mali vya mali
Sua, huoni hata aibu wala sura yako haina haya. Hivi wewe wakumchukua Ngoso na kumwacha Ruba? Yaani umekuwa kama ndume la kuwili, unang'ata na kupuliza.
Mimi sio.
Subiri. Hayo maneno kamwambie Ngoso, maana yeye ndo alimfuata.
Ngoso nitamfuata kwa muda wangu. Naanza na ukisebengo. Hivi Sua, huoni hata haya? Ina maana katika ardhi nzima ya Wingoma hujaona mwanaume mwingine zaidi ya Ngoso? Eh? Muone sura hivyo mpalama.
Mwanamke huna haya, umbea umekuzidi. Twenzetu. Muone limemkomaa.
Sasa nikupe Nimetoka kukutana na Sua muda sio mrefu. Nimempa vipande vyake. Unadhani nilimwacha? Nimemchamba kisasa.
Martha, mbona mimi nishachana na hivyo vitu muda?
Ha? Umechana navyo? Mbona kizembe namna hii?
Nimeamua kuanzisha maisha yangu mapya yenye amani na furaha. Kwa hiyo sitaki tena kujiingiza katika hayo mambo.
Wada.
Ndio hivyo, kisicho riziki hakiwezi kurika. Kwa hiyo nimeshakubali matokeo, sina jinsi.
Yaani wewe, mbona nisikitisha sasa?
Nahitaji kuwa na amani. Kuwa na amani pia.
Sua, kuna kitu ambacho sijajua kutoka kwako. Hivi nyinyi mlizaliwa mapacha?
Ndiyo, sisi tupo mapacha, ambaye ni mimi Sua na mdogo wangu Sua, malkia wa ardhi ya Wingoma. Lakini kutokana na roho mbaya ya mfalme Wingo, alitaka pacha mmoja uawe, na ndipo hapo mama yangu Binyampapa aliponichukua na kwenda kuishi naye msituni Gunda.
Sawa, poleni sana. Lakini haitakiwi mtu yeyote ajue kama nyinyi.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, kizungu
Uchawi wa kizungu